Kwa nini siwezi? Nitaweza. Nitafanya kila kitu. Nitafanya kazi yoyote ile. Nitateseka Lisa, lakini sitaruhusu ujute kunichagua mama mtu.
Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka. Mke wa boss, penzi
Ingia.
Karibu juisi.
Asante.
Unywe.
Sawa, usijali.
नदी किनारे वो खड़ी थी, आंसू आंखों में भरे, जिंदगी से हार चुकी थी, टूटे सपने दिल में धरे।
Tunaweka wapi?
Hapa sijui tupule. Kwa hivi mwanangu.
Kwa hivi nakaa.
Hivi. Nakaa.
Sema baridi. Fresh.
Kweli.
Hapo uhakika.
Au vipi? Sasa mimi nadhani hili nimelimaliza. Kwa hiyo kazi kwenu.
Fresh bwana mwanangu, yani umenisaidia sana yani sana.
Au vipi?
Unyama umeua mwanangu.
Sema baridi mimi ninge zangu road nini kapaga mimi sasa unajua.
Shukrani boy, shukrani.
Hai hata itikee vile.
Fresh mwanangu da. Kwa sasa mtu, hichi ndo chumba chetu. Tunajua. Wenyewe wanasema mwanzo mgumu. One day yes, usiwaze wala nini, tutapambana yani kivyovyote vile. Sawa.
Sasa tungetandika chochote.
Fresh, kwani una nini?
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Nina ndoto, ndoto za sisi wawili.
Hivi mume wangu unamsisitiza Brian amwache mke wake Lisa. Hivi unajua Lisa anampenda sana Brian.
Sasa yeye kosa langu liko wapi? Mimi kazi yangu ni kumwambia ukweli Brian kwamba Lisa sio mwanamke sahihi kwake. Sasa nimekosea wapi?
Mimi sijapenda.
Hivi ngoja nikuulize wewe. Unaishi na mwanamke ndani ya miaka 3. Hata kichefuchefu, hata kamimba tu cha kusingiziwa mtu hapati. Hivi ni mwanamke sahihi kweli? Eh? Yaani mnaishi ndani kama wote ni wagumba vile. Sasa kuna faida gani? Na ndio maana mimi nimemwambia Brian, Lisa hakufai. Mwanamke sahihi kwako ni yule Mariam ambaye alimbeba ujauzito.
Hivi unajua Brian kakosea sana. Hivi hakujua kama Mariam ni shemeji yake? Mpaka leo hii akatembee na Mariam afu akachane na Lisa. Alichokifanya sijakipenda, na huo ushauri uliompa sio sahihi kwake.
Sasa mimi wapi ambako nikokosea?
Hakuna mwanamke katika ndoa asiyependa kuzaa, na unaambiwa furaha ya ndoa ni watoto. Hivi kwa mfano mume wangu wewe, ningekuwa mimi sijazaa, kwa hiyo ungeniacha na ungenifukuza?
Na amani sana ningekuaga. Sasa uishi na mimi nyumbani kwako, wewe una faida gani? Yaani hunizalie watoto. Eh? Tupo tupo tu na familia huko na ndugu kibao. Sio kuja kuishi hapa eh? Tuko tunaangaliana. Nimekuleta hapa nyumbani uwe mke wangu unizalie watoto. Huo ni furaha eh? Umenizalia watoto wawili mama yangu eh? Hapa mimi na furaha na ndoa yangu. Ndio maisha ya ndoa jinsi yalivyo. Sasa Brian hata mtoto wa kusingiziwa hana. Umri unaenda, madevu yazidi kukua tu. Sasa kuna faida gani? Na ndio maana Mwenyezi Mungu amemuonyesha ametembea na shemeji yake na kamebeba ujauzito. Mungu ndio alikompangia kule kwa Mariam.
Wanaume wa mfano wako ndio wale ambao wanaletewa watoto wasiokuwa wao wala mimba zisizokuwa zao. Hivi unajuaje kama Brian ndio mwenye tatizo? Hili tatizo halipo kwa mwanamke tu, hata mwanaume tatizo hili analo.
Wewe nini sasa? Wewe unaona nini? Eh? Au wewe huoni raha Brian kupata mwanamke ambaye alimbeba ujauzito? Wewe ndio hufurahi. Kwa hiyo unafurahi Brian aishi hivi hivi kama gume gume, yaani mtu ambaye asieleweka. Kwani mgumba yule? Na ndio maana Mwenyezi Mungu kamuonyesha kwamba wewe mbegu zinafanya kazi, na ndio maana Mariam kabeba ujauzito. Yule Lisa yule pale alikuwa gume gume, ndio maana unasema huyo bwaga. Hivi mke wangu, hebu kwanza angalia ndoto jinsi ilivyo. Watoto wetu wana furaha, wana amani, eh? Alafu cha kushangaza sasa, eh? Hebu tazama watoto wangu. Yaani ukiangalia pua kadebe mtupu, eh? Sura hii kadebe mtupu, eh? Na mke wangu ninachokupendea, eh? Nikipiga tukitoa chata kadebe. Ah, Mungu nipe nini mimi? Na ndio maana najivunia sana mke wangu wewe, ambaye unanitolea mapacha, yaani mapacha na maana watu ambao tunaofanana tunaendana. Eh? Sasa mimi lazima nimshauri rafiki yangu, yule ndugu yangu, lazima nimwambie ukweli Brian kwamba wewe umri unaenda, inabidi upate mtoto. Na Mungu kamjalia. Sio umeona? Sio umeona Mariam kampatia ujauzito. Sasa wewe unataka nini? Au upendi furaha ya Brian kuwa na mtoto, upendi eh?
Haya, ila lakini mimi sijapenda.
Umerudi? Ndio mpenzi. Kwa hiyo hayo ndo maisha yetu mapya.
Ndiyo.
Sio mazuri, lakini ndio ya kwetu. Kula.
Bibi.
Nikwambie kitu.
Kitu gani?
Hiki ndo chumba kizuri ambacho sijawahi kuingia.
Una uhakika?
Na unajua ni kwa sababu gani?
Niambie mama.
Kwa mara ya kwanza nalala sehemu ambayo hakuna mtu atanifokea, hakuna mtu yoyote ambaye atakayenitukana, na kingine hakuna mtu ambaye atanifanya nijione sina thamani.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante. Lakini leo nina amani sana.
Na nitahakikisha amani hiyo haiondoki Lisa.
Hivi ni kweli utaweza?
Kwa nini siwezi? Nitaweza. Nitafanya kila kitu. Nitafanya kazi yoyote ile. Nitateseka Lisa, lakini sitaruhusu ujute kunichagua mama mtu. Mbona hivyo eh? Mbona umekuwa hivyo, una nini?
Ni kwa sababu hakuna mtu aliwahi kunipenda hivi.
Usiwe na wasiwasi. Nakupenda Lisa, nakupenda. Na pia sitaacha kukupenda.
Lakini bado namchukia sana Brian. Yaani kila nikikumbuka alichonifanyia, moyo wangu unaniuma sana. Nilimpenda kwa moyo wangu wote. Umeona ulivyobadilika ghafla nilivyosema nilimpenda kwa moyo wangu wote.
Hakuna kitu.
Una wivu?
Kidogo tu.
Kweli?
Ndio. Uwivu nilionao Lisa ni kwa sababu tu sipendi nikisikia wala kuona ukiwa unamzungumzia mwanaume mwingine.
Lakini mwisho wa siku niko hapa na nani?
Na mimi.
Najua maisha yatakuwa magumu sana. Najua tunaweza kukosa chakula. Najua tunaweza kukosa kodi. Lakini kwa mara ya kwanza najiona nina mtu ambaye yuko upande wangu.
Nitakuwa upande wako mpaka mwisho Lisa. Sitakuacha. Iwe mvua, iwe jua.
Unaniahidi?
Nakuahidi.
Na je, kama ukipata mwanamke mzuri kuliko mimi?
Hakuna mwanamke mzuri kama wewe Lisa.
Na ukipata pesa nyingi?
Bado pesa ina thamani, lakini haizidi thamani kama wewe Lisa.
Na je, ukichoka kunivumilia?
Hiyo siku haiwezi kufika, na wala sidhani kama itafika.
Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo
Nitakupigia.
Ulikuwa unaongea na nani?
Na rafiki yangu tu.
Oh, okay. Sasa mimi nimekuletea matunda.
Kwa ajili yangu?
Kwa ajili yako wewe na mtoto. Unajua kwa hali uliokuwa nayo unatakiwa unapata matunda kila wakati ili kuendelea kumpa mtoto nguvu na afya tele. Na sasa hivi unatakiwa usifanye kazi kabisa.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu wewe ni mjamzito.
Lakini naweza.
Hata kama kwa hali ya kwako sasa hivi ulipofikia, unatakiwa upate muda mwingi sana wa kupumzika kuliko muda wa kufanya kazi, Mariam. Mariam, unatakiwa kumtunza sana wewe mtoto, maanake ndio faraja pekee ambayo naitegemea na ni mtu muhimu sana kwangu. Sawa?
Sawa, asante sana Brian.
Asante pia na wewe. Sasa haya matunda unatakiwa kuyala, uyale uyamalize. Sawa? Ili mtoto apate nguvu na afya. Sawa?
Sawa, asante.
Mtoto akajae kidogo. Basi mimi nikutakie usiku mwema. Acha nikapumzike.
Sawa, usiku mwema.
Sawa.
Kumbe ile dawa kweli inafanya kazi eh?
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja,